Hii ni Annisaa TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Annisaa TV, karibu kwenye kipindi chetu cha Gumzo, na ni kwamba siku ya leo tuko na mgeni ambaye kwamba ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka shirika la Sisters for Justice, na simalizi mengi, acha nipate nafasi ajiintroduce, alafu atuelezee wanafanya nini pale Sisters for Justice.
Naam, shukran sana kwa kuweza kunipa fursa hii, fursa ya kuweza kujitambulisha katika watazamaji kwamba kwa majina mwanzo nafahamika kama Naila Abdalla. Mimi ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu haswa katika masala mazima ya watoto ama kina mama na watoto wao na jamii na mayouth wote. Ni shirika ambapo iliweza kujitosa kuweza kuangalia ni jinsi gani ita empower mwanamke, jinsi gani ita empower society kuweza kuepukana na violations zenye zinatendeka katika jamii, hasa ikifika mambo ya police brutality, ikifika masala ya gender based violence, ikifika masala ya access to justice, mtu anataka kutafuta haki yake na vitu vingi katika jamii inazoendelea. Pia ni shirika ambayo imeweza kujitolea kuweza kuangalia ni jinsi gani itaelimisha jamii kupitia mfumo mzima wa kisheria. Maana tumeona kwamba iwapo sheria watu hawataweza kuizingatia, basi mengi wataweza kujipata ama wataweza kujipata katika mkono wa serikali. So pia tunafanya legal awareness. Ni shirika ambalo limeweza kuwa people centered approach. Tunawafikia zaidi grassroots, tunawafikia zaidi watu kwenye jamii kuweza kuwa empower, haswa ikifika katika mambo yao ya kutaka kujua haki zao za kibinadamu. Pia vile vile tunafanya mentorship program shuleni, tunafanya mental health pia tunaweza kusaidia jamii kupitia msongamano wa mawazo. Na sasa pia tumeweza kujitosa katika swala zima la climate change, ambapo pia ni swala inaloendelea na Mungu akitujalia zaidi tutafika kwingine na kwingine. Lakini kwa sasa tuko kuweza kuelimisha, creating awareness, ndio hiyo tunaita people centered approach, kwamba lazima jamii iweze kutambua haki zao ili wao wenyewe kwa wenyewe waweze kujitetea. Naam.
Kuna hili swala la Small Claims Court, labda kama Sisters for Justice, mmepanga vipi kuhusiana na swala?
Small Claims Court kwanza ni mradi mpya ambapo ni mradi imeweza kufadhiliwa na UNDP Kenya kuweza kuangalia ni jinsi gani mwananchi, tunafahamu kwamba UNDP ni international partner ambapo wako hususan kuweza kuangalia ni jinsi gani wataweza kutetea jamii ama wengi waweze kupata access to justice ama haki zao za kimsingi. Na ni shirika ambayo tumeweza kushirikiana na wao kupitia hiyo mradi wa Small Claims Court pamoja na Judiciary kuweza kuipatia hamasisho ama kuweza kuicreate awareness within Mombasa, na tunaona kwamba koti hii tumebahatika bado hazijaweza kufunguliwa nchi yote nzima, kaunti zote Kenya, but tumebahatika kama watu wa Mombasa kuweza kuipata koti hii. Ni koti mpya na ni koti ambayo nikiweza kuielezea kama mimi binafsi ningesema kwamba ni koti moja ambayo iwapo tutaweza kuwa na koti zote ziwe hivi, basi mambo mengi yatakuwa ni nzuri, maanake ina uzuri wake.
Labda
Naam.
kuna yule anajiuliza Small Claims Court Kiswahili ni nini?
Claims ni koti ya madai madogo madogo. Ni koti yenye unamdai mtu pesa kidogo tu isiyozidi chini, isiyozidi milioni 1 kwenda chini. Naam, ndio maana ikaitwa madai madogo madogo, maana kuanzia milioni 1 kwenda juu, hasa hiyo itakuwa si madai madogo, ni madai yani kubwa. Koti hii kwamba tumeona judiciary walikuja na hii mfumo ya kuweza kuangalia ni jinsi gani watawafikia jamii ama ni jinsi gani watafikia ule mlala hoi ama mama mboga, kwamba akiweza kumdai mtu atalipwa vipi. Tumekuwa yani, wameona kwamba kuna kesi nyingi, msongamano wa kesi kotini nyingi zaidi zilikuwa ni hizi za madai madogo madogo.
Hiyo pia ni njia moja au nyingine koti iliweza kuona kwamba iwapo watafungua koti maalum ya kushughulikia swala zima hizi za mambo ya madai, basi mambo mengi pia kule koti, kesi nyingi pia zitaweza kusonga mbele. Pia koti hii ni tunaweza sema ni cost effective. Yaani ukiwa na 1,000 kwenda chini, ama kama inategemea na ile range, kama unamdai laki mtu 200,000 300,000 utalipa shilingi 400 ama 300. Ukimdai mtu mpaka hiyo karibu 900,000 ni 1,000. Tunaona kwamba ni cost effective na ni
So hiyo ni pesa ya kufungua file.
fungua file ama registration ya kuanzisha hiyo koti yako, kesi yako. Alafu pia koti hii tunaona kwamba iko, yani tunaiona kwamba imeweza kumwangalia zaidi yule mwanabiashara, maana inashughulikia masala ya ki-contract, kama mtu mumeingiliana na mkataba na yeye na kuna kitu fulani mlikuwa mnakubaliana, utanipa hautanipa. Sasa pale ikifika wakati ya nyinyi hamulipani, basi itakuwa ni claim hiyo. Sasa itabidi ufanye counter file uweze kuangalia ni jinsi gani utaweza kulipana. Pia hiyo hiyo koti inashughulikia masala ya pengine personal injury. Umepata accident sehemu, unataka kulipwa na ule mwenye ameweza kukugonga, basi koti hii ukienda pale kotini useme mimi nilifanywa hivi na hivi lakini bado sijalipwa ama natafuta hiyo compensation, koti hii inaangalia. Vile vile pia koti hii inaangalia jinsi gani utarecover the debt. I mean, ni jinsi gani utarudisha, yani utarudishiwa pesa zako zile ulizozikopesha. Tumesema inaingiliana na contract, kama tumekubaliana na jambo fulani. Pia tunaona kwamba hii kama mmeingiliana katika biashara ya kosa kulipana, pia kama kuna pia personal injury, kama mtu ameumia pale pale, ama property damage. Mfano mtu amepitisha gari lake lori ikagonga nyumba yako ama ni balcony. Pale lazima mwenye nyumba atatoka na ule mwenye nini, wataangalia ni jinsi gani wakishindikana ndio inaenda kule kotini. Naam, ni koti moja ambayo pia imeingiana na masala mazima ya mfumo wa kidijitali. Pia haimaanishi mpaka uwe hapa Mombasa ama uende pale kotini urejeste ndo uweze kusikizwa koti yako, kesi yako, lakini unaweza kusikiza as convenience, yani mahali kokote huko. Tunaamini kwamba wanabiashara ni watu wenye wako hapa kule kule wapi wapi, basi koti hii inampa uhuru mtu kuweza kuingia na kufungua e-justice yake. Kupitia 2020 COVID-19 iliweza kuifanya mahakama kuingia katika mfumo mzima wa dijitali. Sio small claims tu, lakini koti saizi tunaona unaweza ingia kotini, unaweza kusikiza kesi yako ukiwa nyumbani kwako, ukiwa kazini, ili tu kuweza kurahisisha mambo katika jamii.
Kwa kifupi naweza shtaki mtu akiwa na Nairobi na mimi niko Mombasa.
So koti hii lakini kama unamshtaki mtu alikuwa Nairobi, lakini mlifanyia naye makubaliano mkiwa Mombasa. Naam. Na pia hata Nairobi koti ya small claims iko ambapo ndo ilianza kule. Lakini kama mimi wanidai na niko Kwale, na hiyo mambo yetu tulilipana Kwale, tulikopeshana kule Kwale, kuna ushahidi ya watu wa Kwale, ama kuna simu pale ulitumana, maanake ushahidi wa hii koti haina, yani ni kitu yani chochote tu unaweza peana kwamba mimi kweli nilikukopesha, kama tuliandikishana, kama kuna mtu aliona, kama ulituma message kwa WhatsApp. Tunajua siku hizi jamani, nipatie pesa takriban 5,000 ama 7,000 ama 10 ama 20 laki, pale pale kwa simu utamuuliza, nikukopeshe alafu utanilipa nini? Nitakulipa baada ya miezi miwili kazi yangu ikishaweza kuenda vizuri. Lakini ikapita miezi miwili, ikapita mwaka ama ikapita time fulani, wewe bado wang'ang'ana naye, basi zile message tayari ni evidence tosha, na unayo uwezo ya wewe kwenda kotini na ukaelezea kwamba mimi bwana namdai Athman hizi pesa hizi, lakini kuanzia hii siku bado hajanipa, hii hapa message. Alafu pia tunasema kwamba zile ushahidi ni muhimu. Tunajua koti inalingana sana na ushahidi, na wanasisitiza sana watu wakiweza kukopeshana kuwe na ushahidi, na pia ni mfumo ya dini. Dini yetu pia ya Kiislamu imetuhimiza kwamba iwapo mtakopeshana baina yenu nyinyi wawili, basi kuwe na Mkataba ama na mashahidi. So tunaona kwamba koti inazingatia pakubwa masala ya ushahidi. Kama ile M-Pesa transaction, unaweza pia screenshot kwamba kweli mimi nilifanya kazi sijalipwa ama nini. Na tuko na mifano hai ya kupitia koti hii, kupitia mradi tunayoifanya na UNDP, kwamba ni mradi kwamba yani wengi wameweza kupata haki, na ni njia moja au nyingine ya kuweza kumwangalia mwananchi jinsi gani ama kuiangalia nchi itainuka vipi kupitia swala. Mfano tu tulikuwa na mmoja aliweza kumdai kampuni fulani, alimtengezea hizi banners nini, all these IC materials za takriban 720,000. Ule jamaa akawa kila mara akienda anaambiwa njoo utalipiwa, njoo bado process deposit nini. Basi ikapita zaidi ya mwaka, na walivyosikia tunafanya hamasisho ya small claims court katika nyanjani kule, wakatufikia, yani akatuuliza ni jinsi gani mimi kuna mtu nilimtengezea bidhaa mpaka wa leo hajanilipa. Kwa hivyo nafanya vipi? Tukamdirect, tukamwambia mwanzo utaingia utafute hizo makaratasi zako, kama kuna kokote uingie kotini ufile case yako. Akaenda akafile case yake. As you are speaking, jamaa amelipwa 670,000, imebakia laki kidogo tu aweze kumaliza. So unaona sasa, ikiwa hii yeye 100,000 yako ama 700,000 amekosa, ya mwingine tena amdai akose kumlipa, bila shaka kazi zake zitashuka chini. Na ndio pale nilipokuambia kwamba iwapo utakopeshana, jua umemrudisha nyuma mwenzako, kwa sababu kwa njia moja au nyingine hatafikia malengo yake. Itabidi atafute fedha zingine kuweza ku fill the gap. So hiyo pia ni njia ya kuinua economy, na tumeona judiciary wenyewe wamesema kwamba pesa nyingi takriban trillion, juzi jana nikiweza kusikia kwamba ni mabilioni ya fedha yani kuna mfumo kabisa wa kawaida ya kisheria na utaweza kurecover pesa zako kwa njia ya usalama. Na pia hii tungeweza kuwapongeza sana judiciary yetu ya Kenya kwamba wameweza kuchukua kitu muhimu ya kuweza kuangalia ni jinsi gani wataendelea kuwatetea jamii kupitia access to justice ama haki zao za kisheria. Pia vile vile nikiweza kupongeza ufadhili wetu UNDP kupitia ufadhili wa Netherlands Embassy, wameona kwamba ni muhimu jamii wa hapa chini ama watu wa Kenya, Mombasa na sehemu mbalimbali waweze kuijua hii koti itafanya vipi, na wamekuja na mfumo mpya. Saa hizi jana wameweza kuangalia ni jinsi gani watafungua app ya kuweza kuwa katika simu, utaangalia how to log in, how to remain, pesa zako zimefika ngapi, yani ikiweza kuangalia, yani watu wakiweza kuifuatilia vizuri small claims court, basi hawatakuwa na shida yote. Naam, shukran sana kwa kunipa fursa kama hii na siku hii ya leo kuwa katika Annisaa TV. Nimefurahi sana.
Naam, shukran sana.
Asante.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Tumekuwa na mgeni wetu hapa ambaye ni Naila Abdallah kutoka shirika lile la kutetea haki za binadamu la Sisters for Justice.
Naam. Justice.
Basi hadi hapo sina la ziada. Jina langu ni Athman Luchi.
Hii ni Annisaa TV.